Karibu mpenzi mtazamaji kwenye red carpet ya VOA. Natumaini hujambo na uko tayari kuungana nasi. Jina langu ni Sunday Shomari. Wiki hii kwenye red carpet tunamulika jumba la makumbusho la vyombo vya habari vilivyotoweka la huko Tokyo, Japan, likionyesha vifaa ambavyo havitumiki na wacheza dansi wa hula wakusanyika katika jimbo la Maryland huko maeneo ya Silver Spring. Lakini kwanza tuanze na habari za burudani zilizotamba kote ulimwenguni.
Prince Harry amemaliza kesi yake dhidi ya magazeti ya Rupert Murdoch kwa madai ya kukusanya habari kinyume cha sheria, wakili wake alisema Jumatano, baada ya kuanza kwa kesi iliyosubiriwa kwa muda mrefu kucheleweshwa bila kutarajia. Harry mwenye umri wa miaka 40, akiwa mtoto wa mwisho wa Mfalme Charles, alikuwa akishtaki mchapishaji wa gazeti la The Sun na News of the World NGN ambalo kwa sasa halipo tena katika mahakama kuu ya mjini London, akidai NGN ilipata habari zake za kibinafsi kutoka mwaka 1996 hadi mwaka 2011 kinyume cha sheria. Wakili wake alisema kuwa makubaliano yamefikiwa ili kusuluhisha kesi hiyo. Kwingineko, wiki hii iHeartMedia na Fox Entertainment zimetangaza wateule wa tuzo za 12 za iHeartRadio. Mkazi wa Compton Kendrick Lamar aliteuliwa kwa tuzo 9 ikiwamo wimbo wa mwaka wa hip hop Not Like Us. Pia ameteuliwa katika vitengo vya msanii wa mwaka, msanii bora wa hip hop wa mwaka na kitengo kipya kiitwacho Favorite Surprise Guest ambacho washabiki wataanza kupiga kura sasa. Lamar pia ameteuliwa kwa mziki bora wa ushirikiano akiwa na Future na Metro Boomin kwa Like That. Naye msanii Future alipata teuzi 4 zikiwemo za msanii bora wa mwaka wa hip hop na wimbo bora wa mwaka pamoja na msharishaji wa St. Louis wa kibao Like That. Mawakili wa Sean Diddy Combs waliwasilisha kesi ya kashfa siku ya Jumatano dhidi ya mtu ambaye walisema alidai kwa uongo kuwa na video zinazomhusisha nguli huyo wa muziki katika unyanyasaji wa kingono dhidi ya watu mashuhuri wanane. Kesi hiyo iliyowasilishwa katika mahakama ya serikali kuu huko New York City inamtuhumu Courtney Burgess na wakili wake Ariel Mitchell kwa kutengeneza kile walichokiita uongo wa kutisha kama sehemu ya juhudi ya kupata faida kutoka kwenye vyombo vya habari karibu na Combs ambaye alishtakiwa Septemba kwa mashtaka ya biashara ya ngono. Combs pia alishtaki Nexstar Media akisema mtandao wake wa habari wa News Nation ulitangaza madai ya Burgess bila kuangalia kama yalikuwa na ukweli ama la. Burgess na Mitchell hawakujibu mara moja barua pepe kutoka kwa waandishi wa Associated Press. Simu aliyopigiwa Mitchell haikupokelewa na msemaji wa Nexstar Media Group alikataa kutoa maoni yake.
Je, ushasikia muziki aina ya hula? Na huenda jimbo la Maryland likaonekana kama si mahali pake ambako si pa kawaida kucheza dansi aina ya muziki wa hula. Hata hivyo, kila weekend wacheza dansi hukusanyika katikati mwa jiji la Silver Spring, Maryland, ambako si mbali na hapa tulipo, ili kufanya mazoezi ya aina ya kale ya kusimulia hadithi, licha ya maelfu ya maili kati yao na Hawaii, jimbo la kisiwa cha kitropic ambalo hula ilizaliwa. Mwandishi wetu Keith Lane ameandaa taarifa, tupate vitu hivyo.
Katika chumba kidogo cha kucheza dansi katikati mwa jiji la Silver Spring, Maryland, Kaimana Chi, mwalimu mahiri katika sanaa ya hula, anakutana na wacheza dansi wengine. Chi pia ni mwanzilishi mwenza wa kikundi cha Halau Nohona Hawaii ambacho kinalenga kukuza na kulinda utamaduni wa Hawaii na mila zake. Neno hula linaweza kuibua taswira za dansi ya kuchangamsha mwili inayochezwa na wanawake wa Hawaii wakiwa wamevalia sidiria zilizotengenezwa na vifuva nazi na sketi za nyasi, kutokana na itikadi potofu iliyoendelezwa kwa miongo kadhaa kupitia televisheni na filamu maarufu.
There's a lot of misconceptions about what hula is and what hula isn't.
Kuna dhana potofu kuhusu nini hula na nini si hula.
Hula is often referred to as a part of the language of Hawaii, the heartbeat of its people, the way we preserve culture.
Hula mara nyingi hurejelewa kuwa sehemu ya lugha ya Hawaii, mapigo ya moyo ya watu wake, jinsi tunavyohifadhi utamaduni. Kile ambacho hula sio, si kwamba hula siyo densi tu.
What hula is not, hula is not just a dance.
Mwaka 1778 Kapteni James Cook, mvumbuzi Mwingereza, alikuwa mzungu wa kwanza kuwasiliana na watu katika visiwa vya Hawaii.
Wamishonari wa Kikristo baadaye walifuata njia yake hadi kwenye msururu wa visiwa. Vicky Holler Takamine, mkurugenzi mtendaji wa PAI Foundation, shirika la utetezi wa utamaduni wa Hawaii, anasema kuwasili kwa wageni kulilazimisha hula kuwekwa kando, kwani waliona ni kinyume na maadili.
Hula was banned in 1820.
Hula ilipigwa marufuku mwaka 1820 wakati wamishionari walipokuja Hawaii. Ilipigwa marufuku kuonekana mbele ya umma kutoka mwaka 1820 hadi 1883. Kwa hivyo basi kizazi kizima kilipaswa kujificha.
Ni baada ya kutawazwa kwa Mfalme David Kalakaua hapo mwaka 1874 ndipo hula ikaruhusiwa kurudi mbele ya umma.
He was responsible for bringing hula.
Alikuwa na jukumu la kuileta hula mbele ya umma mnamo mwaka 1883. Akasema kwamba hula ni lugha ndani ya mioyo na mapigo ya moyo ya watu wa Hawaii. Na kwa hivyo basi alikuwa na sherehe nzima katika kutawazwa kwake. Alizialika shule za hula kuja na kucheza hula katika maonyesho ya umma wakati wa kutawazwa kwake.
Kwa Chei, kucheza hula humsaidia kudumisha kurudi katika asili yake. Hiyo ni pamoja na kutengeneza urafiki mpya na wengine mbali na mahala alipokulia.
When I teach hula and I see my students connect,
Ninapofundisha hula na ninawaona wanafunzi wangu wanaungana, ninapata hisia, shukran, nahisi neema, nahisi kama ninamfanya mtu kuwa na majivuno. Sio mtu tu, lakini mtu unayemfahamu. Hiyo ndio hula inanifanya nijisikie.
not someone, but someone, you know? That's what hula makes me feel.
Na tuelekee nchini Japan ambako jumba la makumbusho la vyombo vya habari vilivyotoweka la Tokyo huonyesha kamera za zamani na vifaa vya mawasiliano ya simu, na pia waruhusu wageni kugusa na kushika vitu vyake badala tu ya kutazama kupitia kwenye vioo. Mwandishi wetu Ryan Chang anatupa vitu hivyo, tupate taarifa.
Kuanzia kamera za milimita 8 hadi diski za kompyuta na vifaa vya zamani vya Sony, jumba hili la makumbusho mjini Tokyo haliwaruhusu watu kugusa na kucheza na vifaa vya zamani ambavyo vilikuwa sehemu ya maisha ya kila siku ya watu. Jumba la makumbusho la vyombo vya habari vilivyotoweka lilifunguliwa kwa umma Januari mwaka 2023. Linaangazia zaidi kamera na simu zilizopitwa na wakati. Bidhaa zake za zamani zaidi ni kamera za picha kutoka mwanzoni mwa karne ya 20.
こういうのを知らない世代の人たちに見ても。
Inavutia sio tu kwa vizazi visivyojua vitu hivi, lakini pia kwa wale walioishi nyakati hizo. Kuona vitu hivi, ninahisi kama nina kumbukumbu ya maisha yetu wenyewe. Ilinikumbusha jinsi mambo yalivyokuwa zamani, nilikuwa nikifurahia sana.
Naibu msimamizi wa jumba la makumbusho Barbara Asuka anasema kanuni ya jumba la makumbusho ni kwamba hatimaye vifaa vyote vya habari isipokuwa karatasi au nakshi za mawe vitaacha kutumika au kuharibika. Bidhaa zinazoonyeshwa ambazo mara nyingi hutolewa ni kusambaza furaha kwa kila mtu.
見ただけじゃ絶対
Huwezi kujua uzito wa kamera hii kwa kuiangalia tu. Huwezi kujua jinsi uzito wake na kwamba ni lazima kuibeba. Vifaa mara nyingi vina harufu fulani. Unaweza kupata taarifa nyingi kwa kushika mikononi mwako, kama vile kunusa. Tunataka wageni watumie sehemu zote tano za binadamu za kupata hisia badala ya kutazama tu onyesho kupitia kioo.
Makumbusho haya siku zote hupokea michango. Siku ambayo Reuters ilitembelea, mbunifu wa magari Hisashi Ito alileta saa ndogo ya mkononi na kanda za kaseti, vitu vya zamani ambavyo alikuwa na hamasa nazo na kushirikiana na wengine.
面白がってもらえるっていうのが自分にとって楽しめる。
Hata nikiweka vifaa hivi nyumbani, labda vitatupwa tu nitakapokufa. Kwa hivyo ni bora kuvishirikisha na kuwaacha watu wafurahie.
そのまま多分。
Na wataalamu wanasema kwamba mitandao ya kijamii imebadilisha utalii wa Kiafrika kwa ruhusu wasafiri, washawishi na wenyeji kuonyesha vivutio mbalimbali katika bara hilo, kutoka kwenye mandhari nzuri, tamaduni tajiri na wanyamapori na hadhira ya kimataifa. Mjasiriamali wa kijamii wa Rwanda Alexis Ngabo Mwanzilishi wa kampuni ya utalii ya Iberia Bigogwe kaskazini mwa Rwanda anasema kuwa kampuni yake huwapa wageni uzoefu wa kweli na kina kuhusu utamaduni wa wafugaji wa ng'ombe wa Rwanda. Mwenzangu Jackson Mvunganyi alizungumza naye, pata vitu.
Alex anasema kwamba alianza kutumia mitandao ya kijamii akiwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha kitaifa nchini Rwanda, lakini hivi karibuni akapata wazo la kuonyesha utamaduni wa kipekee wa ng'ombe wa eneo la nyumbani kwake. Bigogwe ni maarufu kwa mandhari yake ya kijani kibichi na mila za kienyeji nchini Rwanda.
Is a tourism destination now in Rwanda, which is actually
Kwa kweli ni kivutio cha utalii sasa nchini Rwanda ambacho kinavuma sana. Tuna shamba zuri na mandhari mazuri, na katika mazingira hayo pia unaweza kukuta ng'ombe. Kwa hiyo ukifika huko tunakufanya uwe mchunga ng'ombe mvulana na msichana, bila shaka, ikiwa kama wewe ni msichana.
What is the symbolic
Ni nini umuhimu wa ishara ya ng'ombe katika utamaduni wa Rwanda?
Actually, in Rwanda, cows is one of the main pillar of our culture.
Kweli nchini Rwanda ng'ombe ni moja ya nguzo nyingi za utamaduni na urithi wetu. Ikiwa Mnyarwanda anakupenda, zawadi bora atakupa itakuwa ni ng'ombe, na ni ishara ya utajiri. Kwa hiyo Mnyarwanda huhesabiwa kwa utajiri, ni lazima awe na ng'ombe wengi. Hivyo kama huna ng'ombe huwezi kujadili biashara na tajiri.
Cows.
Right.
Yeah, if you don't have cows in Rwanda, so you can't discuss business with the rich man.
Right. So the visitors that come
Kwa hivyo wageni wanaokuja kutembea wanaona nini? Wanapitia uzoefu wa aina gani?
The most thing we show them, it's our beautiful farms.
Kitu zaidi tunachoonyesha ni mashamba yetu mazuri ambacho wanatathmini sana. Kitu kingine tulicho nacho ni utamaduni bila shaka. Mchanganyiko wa ng'ombe na utamaduni wa ng'ombe, jinsi tunavyowatunza ng'ombe wetu.
It take 4 hours for half day tour.
Wanaweza kuchukua saa 4 kwa ziara ya nusu siku, na kisha kwa ziara ya siku nzima inaweza kuchukua kama saa 10, na kisha tuna kama siku 2 unapotaka kupiga kambi kwenye milima ya kijani.
Actually, I grew up in Bigogwe and that's my home.
Kwa kweli nimekulia Bigogwe na huko ndiko nyumbani kwangu, na hata kwa wazazi wangu nilikuwa huko, lakini sijawahi kuona mtalii yeyote akija huko. Hakuna hata gazeti linalojaribu kuonyesha uzuri wangu mwenyewe. Nilisema naweza kutumia mitandao wangu ya kijamii, wacha nijaribu, kwa sababu wakati huo sikuwa na majukwaa yoyote. Nikasema wacha nijaribu kutumia mitandao ya kijamii kutangaza nyumba yangu. Nilitaka sana kufanya hivyo, nilitaka ulimwengu uone uzuri wa nyumba yangu.
I wanted the world to see the beauty of my home.
Asante sana kwa kutazama Zulia Jekundu au Red Carpet ya VOA. Mimi ni Sunday Shomari. Usikose kujiunga nasi tena wiki ijayo, na kwa habari zaidi za burudani tafadhali tucheki kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, kwa heri kwa sasa.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikiendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Africa.